Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, tunatakiwa tukikaa katika jalsa na darsa hizi, itakiwa tukae majlisa almuaddabi amama almuaddab, tukae kikao cha mwenye kufunzwa adabu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tukitoka leo angalau tumjue Mtume ye ni nani, ili tukamtangaze, tukamsifu, tukamfuate suna zake. Siku hizo tuliona alianza kufanya dawa sirriyat thalathu sanawat. Alifanya dawa ya siri, alifanya mwito wa chini chini, silent. Lakini si kwamba alikuwa akiwanong'oneza watu, alikuwa akifanya kazi hii kwa target, akitafuta wale watu wenye mihimili mikubwa katika jamii, viongozi, watu maarufu. Na katika dawa yake hii, siku moja akafanya dawa ya ahli baitihi, akafanya dawa ya familia yake, akakusanya shangazi zake, wazee wake, babu zake, wajomba zake, fi maidati iftar, mezani. Alivyoona wamekusanyika familia, akaomba ruhusa ya kuongea nao mambo ya Mungu, wakamkubalia. Ila mzee mmoja anaitwa Abu Lahabi akamwambia, kabla hujaruhusiwa kusema, lakini tizama watu waliokuwa mbele yako. Mbele yako hapa kuna baba zako, kuna ami zako, kuna shangazi zako, kuna kaka zako, kuna dada zako. Kwa hiyo unayoyazungumza, jitahidi uzungumze kwa adabu. Umeongea na wazee, usije ukazungumza mambo ya kutukosea ukaanza kututangazia ahadu ahadu, Mungu mmoja, Mungu mmoja. Hatutakubaliana na mambo kama haya. Ile adabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema mimi nitasema tu, hakusema nitasema, akasema kikao kimeahirishwa. Wakati huo zimekuja amri, waandhir ashirataka alaqrabin, waandhir ashirataka alaqrabin, waonye watu wako wa karibu, fanya kazi ya da'wa. Umeelewa haya maneno alosema mzee Abu Lahabi, hata wahai hapati, Lakini akamkanya, usiseme nidhamu, usiseme, usifanye nidhamu. Adabu yake hakusema napindua kauli ya mzee. Yeye anapata wahai, yeye kasoma kama mie. Adabu yake wanasema kanyuti, hakusema. Umeona heshima hiyo ya dawa. Na mitume wote ndo zao. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Ibrahimu mmemsoma, mtume wa kweli, sadikishaji mkweli. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma' wa la yubsir wa la yughni anka shay'a. Anaambia babake, hivi kwa nini sasa unaabudia kisichoona, kisichosikia, hakiwezi kukufaa kwa chochote? Yani hii ni dawa kwa mtu mshirikina, kwa mtu ambaye ni kafirun la yu'minu billah, lakini anavyomuita, na huyu si baba wa kumzaa, ni baba mdogo tu. Azar, wengine anasema alikuwa ami yake tu. Anamwambia ya abati, babangu kipenzi. Hii ndio mizaji ya kazi ya dawa. Angeweza kusema ya abi au yaba au abui, lakini anasema ya abati. Anaongea na mzee, pengine mnywa pombe, mlevi, lakini ile dawa, ile statement ya abati, maana ya abati, baba kipenzi, anamlingania babake mdogo. Angekuwa babake mzazi angemhitaji. Lakini sisi watu wengi hawaji katika dawa kwa sababu tunakebehi. Yaani mtu kabla hajaja katika dawa kishavunjwa moyo, kishapewa maneno magumu magumu. Hata hao mashekhe ambao wanafanya rudud, kuradiana, mtu hawezi kuja katika dawa kwa sura hiyo abadan, hawezi. Sawa vile unavyomradi, unampa maneno mabaya, unamuita muongo, unamuita khurafi, unamuita sufi, unamuita hivi. Kweli nataka nije huko sasa kwa njia hii, dawa gani hii? Tuwawezi. Ya abati, anamwambia baba, qad jaani min alilm, nimesoma pata elimu, ma lam yaatika, yale ambayo wewe hujafahamu mimi nimepata elimu kwayo. Fattabi'ni, sikuangushi, nifuate, ahdika siratan sawia, takuongoza njia ya usawa. Lakini lengo langu la taabudi shaitan, simwabudu shaitani. Lakini lengo langu inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman, naogopa adhabu ya Mungu isikumiminikie kwa sababu nakupenda. Lakini mzee alifahamu mafuhumu mukhalafa, tofauti. Akaambia raghibun anta an alihati ya Ibrahim, unachukia sana hii miungu yangu. Asema bado unaita miungu hii? La illam tantahi, usipokoma kulingania mimi nitakupiga mawe na nitakufukuza. Yule anaambiwa nitakupiga mawe, ambia salamun alaika, basi amani juu yako, saastaghfiru laka rabbi, na mimi nitakuombea kwa Mungu akusamehe, akupe hidaya. Sasa leo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na mzee Abu Lahabi hakuna kusema, nasema inshallah. Kesho au siku nyingine akaalika kile kikao. Alivyoalika kile kikao, safari hii hakutafuta ruhusa ya kusema, akasema moja kwa moja. Akasema bila shaka kiongozi hawadanganyi watu wake.
Inni nadhirun lakum, mimi ni muonyaji kwenu ninyi tena wa wazi wazi. Akafanya da'wa, hakuridhika maneno yale mzee Abu Lahabi, alimpinga na hakumpinga hivi pia akawa anawashawishi watu nje wasimfuate. Haikotosheleza na kazi hiyo, pia mkewe akawa anapeleka fitna za kuni, simkubali. Ndio pale Allah asema tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Na mali imetajwa kwa sababu aliambiwa aya zimeshuka unalaaniwa, asema tenda kwa Mungu kutoa chochote kitu yataisha. Kaja ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi, ataingia moto mkali. Hii sayasla naran, tokea aya hii kushuka aliishi miaka 10 huyu. Wanasema hapa yametumika mambo ya kimungu hapa. Ingekuwa si mambo ya kimungu angalau kuikomoa Qur'ani angesilimu. Lakini Qur'ani imemthibitishia na uhai wake hatopata jeuri ya kusilimu. Aliishi miaka 10 na akaenda motoni. Bado hamjaamini Qur'ani imo. Angalau tu yesi mpinzani wa mtume. Sasa Qur'ani imemwambia sayasla naran dhata lahab, mimi nitaenda motoni, sasa nasilimu, angalau hata kwa uongo hawezi. Hapa wanasema yametumika mambo ya kimungu hapa. Yametumika mambo ya kimungu. Kuna mambo ya kimungu yanakuwepo hata katika maisha yako. Allah asemaje? Wawajadaka ailan fa aghna. Aya zimesemwa siku nyingi. Wewe tukakukuta maskini tukakutajirisha kwa kumuoa Saida Khadija. Sasa huyu bibi hafilisiki mpaka afe au mpaka maisha yao yakatike na Mtume Muhammad. Kwa hiyo waliishi miaka 25. Hapa wangefirisika, haya basi haikusema sawa. Tamam. Basi pia na wewe nikupe siri. Na wewe nikupe siri. Ukifanyiwa jambo la dhulma, usiwe mwepesi kulipiza kisasi. Basi huwa yanafanyika mambo ya kimungu katika maisha yako. Natamani ningekusimulia nilofanya subra mimi yakafanyika, lakini nitakuwa nimeshawataja watu nao watajua, ala, kumbe ya makombora Mungu katufanyia sisi kwa sababu ya kitu kadhaa. Lakini nikwambie malipo humu humu duniani sawa. Khaliqin nasa bi khuluqin hasan, amiliana na watu kwa muamala mzuri. Ukiamiliana na watu kwa muamala mzuri, hautopata shida, hautopata tabu. Leo tunamaliza kuswali, wallahi ndo nimekumbuka mada ya leo, na ni mada ambayo sijaizungumza, lakini wacha nianze kuizungumza. Mada hii inasema hivi: katika tabia nyingi, maanake tunapenda kumsifu Mtume, Mtume mwingi wa kucheka, mwingi wa kufanya kadha wa kadha, na sali sana, lakini kuna tabia yake moja, kama tunaisema haraka na kuondoka, hatukai sana hapo, na kwa hakika hatuifuati sana, na hasa watu wa dini tunaferi nayo. Sasa hii sunna nataka iwe muhya, ihuike na iwe musharaka, isiwe ya mtu mmoja. Hii sunna tukiitekeleza, maisha yatakwenda vizuri na tutapiga hatua. Sunna yenyewe inasema hivi, sifa za Mtume, kana la yaruddu yadi saili. Hiyo ndo tutataamal nayo. Mtume hamrudishi mikono mitupu yoyote anayemuomba, hata siku hii. Wengi tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hili tumeshindwa. Mnasemaje? Unamfuata tajiri fulani kwa sababu unamuona kama Muislamu fulani hivi, unaenda kuoa hela tu uolee. Ukifika anakutajia mrengo wa matatizo. Mimi sijafuata unieleze matatizo.
Mimi nimefuata musaada, mimi ni kijana na imani yangu imechepuka, naogopa kuzini, taka nioe, nimepata mke, hiyo pesa sina nilotajiwa, lakini yule mke nampata, nampenda, naambiwa nikipeleka kiasi hichi na si kingi, 300,000 tu naoa. Hujui kusoma, hata picha si unaona? Hakuna pesa inaonekana kwa macho mfukoni, lakini nakuona unapita na magari makubwa, majumba makubwa, lakini nimeona una picha ya imani wewe, una sura ya imani, tunasali pamoja. Sasa yake mimi nimekuja, uridu minka shay, nataka nioe 300,000. Kwa ninavyokuona sijui ghaibu kwako si kitu, pengine ndo chai yako ya asubuhi. Saidni, nisaidie tena, sio nisaidie na kuongezea kwa ajili ya Allah. Njoo, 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 njoo. Umeona ya magari haya yanahitaji mafuta milioni 3. Hapo kuna nyumba anaijenga, mafundi wanadai. Huku kuna nanilii. Halafu shekhe, mambo mengi. Juzi tu nimetoka kutoa milioni 5 hapa. Mimi sijafuata hayo. Shortcut tu, naomba kwa ajili ya Allah. Hilo tu. Kwa sababu we si shekhe, we si ustadhi, we si mujahid. Sifa ya Mtume kana la yarudu yadi sail. Mwingine anaombwa hela fi sabilillahi na atoi. Taka niende India miezi 4, nimepungukiwa ya akhi, ambia biamwalikum wa anfusikum. Hapa mali na nafsi, haya mambo hamna kuomba. Inafikia stage kuomba kuna kuwepo. Naomba unisaidie. Na mtu anamuomba ndugu yake, almuslimu akhul muslim. Undugu wa kiimani uko juu kuliko adamu. Lakini Waislamu hatupeani, na tukiombana tunanyimana mubashara. Na mtu anaweza akamsaidia mwanamke tena wa haramu, tena si dini yake, kwa uchafu wa zinaa, lakini kumstiri ndugu yake Muislamu ili alipo. Na kama mtu atamfuata mwingine, shekhe, naomba na nyumba yangu tofari kadhaa nijenge, basi kwake yatakuwa matusi makubwa. Wewe unaomba kujenga, umekuja kunchuma shekhe. Tena ana tabia ya kuomba omba, afanye kazi, amekuona wewe ni ndugu yake. Sasa leo tunataka tuizungumze hii sifa ya Mtume ambayo tuivae. Mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kumsaidia mtu asimnyime, na sio kupeana shilingi 10,000 10,000. Mzee Jakajaka sijui dakadaka, shika hii 10, hii anaenda kula inaisha. Ikiwezekana tupeane njia, tupeane njia za kupeana pesa. Hii ni bora zaidi. Ndugu yangu, unaomba kila siku nakuona unasali hapa Takwa, njoo, hatujuani, lakini sisi wote ni Waislamu. Nikikupa 10,000 leo itaisha, na nikikupa kesho leo itaisha. Sisemi kwa kujitapa, ila nasema kwa mfano. Kama pale nyumbani kwangu nina watu kama 7, na ili jibu nalijibu leo kwenye kamera. Maanake pale nyumbani hata wake zangu wananiuliza, niko na watu kama 50 wako chini yangu. Basi mmoja ananiuliza, wengine wazee, wengine babu zako wanatangamana na wewe, wanafanya kazi kwako, unawatoa wapi? Huu rafiki wa lini? Sasa jibu lake liko hivi, yani mtu akija kuniomba kitu, kwanza nampiga kamera, yani kamera ya kumwangalia mwili wake. Shekhe, nimekuja sijala jana. Hujala jana? Ehe, tamam. Kwa nini hujala? Shekhe, sikuwa na pesa. Unafanya kazi gani? Shekhe, sina kazi. Kwa hiyo unasemaje? 5,000 tu shekhe wangu. Sasa mimi najiongeza, Nasema huyu ni ndugu yangu. Picha ninaompiga sio picha kamera, yani napiga picha ya maisha yake. Huyu kajawa na haya na ashazoea Waislamu hawapeani, kwa hiyo anajua akiomba 50,000 apewi, basi heli nusu shari kuliko shari kamili, basi angalau hata 5,000. Lakini najua hii 5,000 huyu jioni haifiki, jioni haifiki. Sasa namwambia yahe, kwani wewe unafanya kazi gani? Sina kazi. Na ukipata kazi ukilipwa kama ngapi wewe? Wallahi nakwambieni, na hili nasema kwa ajili ya kuhamasisha watu na kusaidiana. Kama unabisha nifuate uone. Nifuate uone. Sawa, tamam. Ukipata kazi ukilipwa shilingi ngapi? Maskini. Utamjua mtu maskini tu, hata ile tamaa hana. Ambia Sheikh, mimi hata nikilipwa 80,000, kama itakuwa nyingi basi hata 55 kwa mwezi tashukuru. Huyu unamrudishaje mikono mitupu? Sasa nikipiga mahesabu yangu mimi nasema inshallah hiyo 50 alosema mara 6 naweza nikampatia kwa mwezi. Mara 6 si 300,000 naweza nikampatia. Nikamwambia sasa yuko mtu mmoja sawa, takutafutia kazi inshallah, na tuombe Mungu, naweza akakupa 250,000 au akakupa 300,000 inshallah. Alhamdulillah. Naambia ila hizi siku mbili tatu nawasiliana naye, usiache kuja tafadhali, ukaniaibisha na mimi naenda kuomba. Sasa pale ayashika hii 40,000 hii ya nini? Nikamwambia hiyo 5,000 uloomba nenda nayo inshallah. Unajua anasemaje? Wallahi mshahara wangu wa kwanza nakuja kufanyia ikramu. Kumbe ajui mshahara utatoka hapo hapo. Tamam. Sasa akiondoka na mimi nafanya istikhara. Istikhara zangu hizi, Mwenyezi Mungu huyu sitaki kumrudisha mikono mitupu, kwa sababu iko hadithi nzito ya Mtume, man tanafasa ala mu'minin biqurbin min qurbi dunya, atakayemsaidia Muislamu kijikwenzi katika kijikwenzi cha dunia, ukamsogeza japo kwa kitu kidogo, nafasahu Allahu yauma alqiyama, Mungu atakupa nafasi kubwa siku ya Kiyama. Na Kiyama pana shughuli, pasikieni hivi hivi. Yaani ukikumbuka mzigo wa madhambi yako, ukipata nafasi usiichezee. Hii dunia inaachwa one day, hakuna kitakachokufaa ila ulichokula kikaisha au ulichokitanguliza akhera. Matangulizo ni haya. Haya mambo ya kufa kufana, nimsaidie na mjua, achana na hizo habari hizo, wekeza. Watu wengi wakipata nafasi wanajisahau. Sasa istikhara yangu, Mwenyezi Mungu huyu nataka nimfae kwa dunia yake na mimi anifae, na kila mtu ana tabia zake. Kwa udhaifu wangu nitaweza kutengamana naye, hatutogombana. Kama hatutogombana, Allah namuomba, sitarajii faida yoyote kwake, na mimi sina uwezo wa kumlipa, ila najua huyu ana riziki yake, ila haikupata mtaro. Sasa nikimchukua huyu, nikimchukua na yule, nikimchanganya na huyu, zile riziki zao zote utazipitisha kwangu. Bila shaka mgawaji, kuna fungu maalum la mgawaji. Mi utangaia kubwa ili ni wapi? Hii nayo ni mitaro ya kufungua hii. Maana Mwenyezi Mungu kama ataka kumpa huyu 300,000 na huyu 300,000 na huyu 300,000, anakutumia wewe wape, basi anakuwekea na hela ya kutolea ili zifike salama. Ile hela ya kutolea inabaki kwangu. Huu ni muamala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kama hanifai, basi nimpe mtaji na ule mtaji mfae. Hakuna njia nyingine. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Aya, tamam, huyo hapo anakuja. Kaambia shekhe, bwana, ile kazi imepatikana si mbali. Si mbali, humu humu tu. Kazi gani? Kuomba dua. Ah, subhanallah. Mimi position yangu ni wapi? Pale mlangoni. Wewe utafanya adhkari asubuhi mpaka jioni, ukimaliza utapata 10,000 inshallah. Tamam. Shekhe, pepo tunaionja hapa hapa.
Nikamwambia tamam, umeshafahamu vizuri. Huyu alikuja asema said muhtajan, msaidie anayehitaji. Lengine sasa nitakwambieni kitu mtashangaa. Allah anatisha sana wallahi. Wale wateja wanaokuja kuhitaji huduma zangu, wale vibarua wangu ni wengi kuliko wateja. Umeelewa sawa? Wallahi wengi kuliko wateja. Yaani kama hujui ukifika wasema ah, shekhe leo kajaza, watu wamejaa na majumba na makanzu yao, afu wateja wawili, mteja mmoja. Hamjaona miujiza ya Allah? Ndio maana nikakwambia kuna mambo Mungu anafanya kimungu, wewe hutaki kuelewa. Hata nawachukuaga naambia jamani, njoeni, mshaichungulia kadari ya Allah nye? Mmeiona kudra ya Allah kwa macho yenu? Hii pink, nikamwambia njoeni. Hivi leo asubuhi mpaka sasa hivi wamepatikana watu wangapi na nyinyi mko wangapi? Hivi hao watu wawili ndo wakukupeni kila mmoja kama ni 10,000 20,000, mshaingiza yakini kumshukuru Allah? Nikawaambia sisi haturuzukiwi na wateja. Kama tunaruzukiwa na wateja, kipindi cha corona tungekufa njaa. Kipindi cha corona ndo alikuwa katishi mtu, watu si wako lockdown, na si ndo kipindi tumepata zaidi. Angalia miujiza ya Allah. Mpaka nikawaambia sisi tukiingizwa kwenye jiwe jeusi hatuonwi hata na mtu, huko tunaenda kuneemeka zaidi. Hii riziki ni mpango wa Allah, ni mpango wa Allah kabisa. Nikawaambia hivi, chukueni mawaidha makubwa. Mtume asema inna Allaha fi auni al-abdi, Mwenyezi Mungu anamsaidia mja akimsaidia mja mwenzie. Hili hapa linatokamana na ile mimi kukubali kutahammal, kukushikeni mpaka watu baadhi wasema ah, hizi hela za ustadhi hazina kazi. Hapa kuna kazi gani? Watu wanakuja kulala tu hapa. Ni kweli wanakuja kulala. Ustadhi angekuwa mbali, ustadhi angekuwa mbali, angepunguza akabaki hata watatu wanne, hela zote hizi. Nikamwambia sasa hamjui, basi ndo tunaruzukiwa kupitia hawa sasa. Huo ndo mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kupitia jambo hili, jibu ninalolitoa kwa wale wanaouliza, basi watu huja kwa sura hiyo, simuachi. Simuachi. Mpaka mmoja ananiambia ustadhi, basi ukituongezea watu usiongeze sana warembo, warembo wanakuwa wengi wengi, wengine mabarobaro. Allah kawaleta, unawaachaje kwa mfano? Allah kawaleta, unawaachaje kwa mfano? Hii ni nusra ya hali ya juu sana, ni nusra ya hali ya juu kweli kweli. Sasa kupitia jambo hili Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake hakuwahipo kumrudisha mikono mitupu yoyote alokuja kumuomba. Hii ni ibada ngumu hii ya kutoa. Utamkuta mtu ni ansari wa nguvu, ni salafu wa nguvu, ni tablighi wa nguvu, sijui ni nani wa nguvu, ni twarika wa nguvu, lakini hili la kutoa hili la kutoa hili ni gumu sana hili. Usiniambie hii kutoa shilingi 100 msikitini ukaihesabia nayo umetoa. Kuna kutoa mtu kakufata ana operesheni ya 300,000, 500,000, 600,000, mtu ana kesi, mtu ataka kuoa, mtu ameswibiwa na mambo. Sasa ukakunjua lile pochi kwamba shika, lakini kivyovyote vile amekujia, unacho kingi au huna kabisa, una kidogo, lakini uhakikishe kwamba sijamtoa mikono mitupu, sio kumzungusha sana kama tairi, kumpeleka kule. Lakini baya zaidi, wengine ile kusema sina hakuna, ile kusema sina hakuna, anapewa tarehe sasa, njoo kesho kutwa, alafu mwambie watu akifika tumwambieni nimetoka. Anakupa nauli, anatarajia. Ile kutaraji ndio inakuharibia mambo. Mtu unamkuta anaenda mpaka posta saa hizi magorofani huko, anaaga kwa furaha nyumbani, mke wangu niombeeni, Kaniambia atanipatia milioni 2, nikishapata ile nanunua pikipiki, alhamdulillah. Na nikwambieni kitu kimoja, sio kwamba kuna ombaomba. Wallahi mtu yoyote haji kukuomba kama hajaelekezwa na Allah. Yani Allah kawatuma ili iwe mtihani kwako. Allah kawatuma ili iwe mtihani kwako kabisa. Hili hapa ukimuona mtu katoka huko alikotoka kote, wewe cha mwanzo unaona ana tamaa, tabia yake kuomba. Hakuna hata mtu mmoja asochukia kuomba, hayupo. Kila mtu apendi, kila mtu wallahi apendi. Na unamkuta mtu kataka kuja siku ya kwanza kajirudisha, akataka tena anaogopa, akataka tena anaogopa. Mwisho kabisa hapa paipofikia too much, wacha tu niende. Na hapo anapokuja wallahi kasali rakaa mbili. Sijui mnanielewa? Allahu akbar. Mwenyezi Mungu nijalie nisidhalilike na matatizo, nitafanyaje? Nimeangalia mashariki, ya Rabbi, pengine hii ndio nusra yako. Alafu akija cha mwanzo, mke wangu omba omba hao. Yaani siamini na ndevu zake eti kaja kuniomba na kilemba. Hana yakini. Hana imani. Wewe ndio huna imani na isuna ya Mtume imekufa kwako. Yaani Waislamu wa leo, yani mtu mmoja akineemeka ananeemeka peke yake. Lakini Muislamu wa sasa wallahi naapa, iwe Bombomu, iwe Kariakoo, iwe sijui wapi, yani ukiwa na duka, kwanza tujue sisi Waislamu wenzio tunaneemekaje kwa mali yako. Angalau basi watu waweke record. Hapa nikipitaga hapa napata sabuni mbili tatu. Na Muislamu wa sasa asema bwana isiishie leo. Shekhe, ukiwa mambo yamekubana nipitie, nikiwa nimekwaza basi inshallah siku nyingine. Hivi vitu lazima viwepo. Yani taki fulani ana duka hapo, basi wote tunaneemeka. Mbona jana mimi nilienda Chanika, Chanika na mji wangu kule. Nilipopita pale Chanika nikapita sheri moja kutia petroli. Victoria inaitwa hiyo sheri. Nilipofika pale nikamuuliza mmoja ya watu wa pale, jamani, na mimi nikijaliwa kufungua sheri. Kantia wivu wallahi, haya ndo waloniambia. Nilienda na Sheikh Shabani jana, nikamwambia mmeona sasa, na Ustadhi Yusuf nilienda nao jana. Nikamwambia mimi, hembu niambie sheri inakuwaje, inaendaje, inaendaje, inaendaje. Katika mazungumzo tuliozungumza, akanipigia mfano wa ile sheri yao. Akaambia mfano sisi sheri zetu hizi za Victoria. Nilimuuliza mbona naona sana wanawake sheri nyingi, wanaume wachache. Akaniambia hapana, sisi hapa sehemu za service wako wanaume, na huku kwenye mafuta si bosi wetu katuweka wanawake, ila ndo kamwa hivyo, ila wanawake au watu wote watendaji wa kampuni yake wote wa Kristo, hamna Muislamu hata bahati mbaya. Zile sheri. Na saa nyingine ukifika unasikia kwaya zinapigwa mwanzo mwisho. Ambia hamna Muislamu hata bahati mbaya. Yaani huyu kafikiria ndugu zake wa imani. Yaani nakupa homework leo na hii challenge, nenda kaulize. Hamna Muislamu, upati kazi pale. Nikashika kichwa nikasema, mbona Waislamu wana sheri nyingi zaidi? Muislamu anamtafuta muuzaji mzuri, mzoefu wa kazi, alosomea, hamtafuti mtu anayelala msikitini, sasa atakuja kuniharibia, kumbe ndio mwenye baraka huyo. Wakristo. Na kweli kila ukivita kila mmoja ana rozali yake pale. Yule bwana ana imani. Yaani wale wasiokuwa Waislamu wanaishi Kiislamu. Hiyo ndio Kiislamu kabisa. Hiyo ndio Kiislamu. Na wale kwa Waislamu hawachukui maisha yao. Nikamwambia rudia tena, ambia Wakristo tu. Wakristo tu. Muislamu hayumo. Nikasema ningepata angalau na mimi sheri moja tu nayo ya Kiislamu nikafurahi. Wapi? Sijui, japo sijapeleleza, lakini hilo liliniuma. Hawatupani.
Hawatupani. Japokuwa mtu mimi sasa, mimi nikipata sheli naweka wote. Sawa, Uislamu unataka tuwafanyie ihsani viumbe wa Allah bila kujali wametufanyia nini, bila kuangalia tabakati zao. Ikram. Ila Muislamu itakiwa umfadhilishe zaidi, awe na fadhila na daraja zaidi, usimkandamize kabisa, usimkandamize. Kwa hiyo Waislamu, Mtume alikuwa hamrudishi mikono mitupu anayeomba. Alikuja mtu kwa Mtume ambia, ya Rasul, uridu azaluka ya Rasulullah, naomba. Mtume akampa. Halafu hana tabia ya kuchoka mtu. Kesho kaja tena, naomba tena, Mtume akampa, naomba tena. Kisha Mtume akamwambia lugha nzuri, mwanangu, utaomba mpaka lini? Ndo yale niliyoyafanya, utaomba mpaka lini? Leo Muhammad nipo, kesho shika shoka mwanangu, kapasue kuni uza. Hapa Madina zina soko, hata huku kwetu pia kuni zina soko, utapata pesa, hutoomba. Mtume hakuchukia huyu bwana kuomba, ila alichukia akipata tabu kwamba hali mpaka asubiri Mtume leo kashafika, jiko bado halijawaka. Akampa njia. Basi na mimi mtu anakuja namwambia mpaka lini nikupe njia ya kupata, kwa sababu weye nikisema kila siku nikupe, tunaweza tukapishana, udhaifu unaweza ukanichukua, lakini nikikwambia fanya kitu kadhaa, ile hela yako itakuwa ina heshima, utaipata kwa wakati, kwa sababu sisi naambiwa mpe mwajiri ujira wake kabla anyajifa araqahu, kabla hajakaukwa na lile jasho lake, mpe haki yake anapohitaji. Tamam. Kwa hiyo fanya hivi. Kwa hiyo leo hili jambo hili linasababisha watu wengi wanasusua, lakini unaweza ukakuta nchi hii matajiri Waislamu ni wengi zaidi. Mashekhe wenyewe hawatoi, usiende mbali. Familia hizi za Kiislamu, za kikabila, za Kiarabu, unajua katika Wakristo matajiri wazungu. Wazungu wanatoa misaada yao, na sisi basi Waarabu, sisi ndo baba zetu. Itikiwe hata hizi familia za Kiarabu, ukienda kwenye familia ya Kiarabu Mungu anawabariki sana. Kifanya fanya kazi basi wakutupia hata kile kigari kibovu, mzee ondoka nacho. So wewe Muislamu, thamani yako iwepo hapo, shika ondoka nacho. Lakini utakuta watu wengi wanaofanya kazi kwenye majumba ya Kiislamu wanaingia na umaskini na wanaondoka na umaskini zaidi, kwa sababu wangekuwa katika mashirika mengine wangepewa mikataba, wangesogezwa, wangefunguliwa. Mtu ana miaka 3 hata kile kitanda hana ndani, na kakauka na hakosi kazini hata siku moja. Kwa hiyo Waislamu, narudia tena, suna hii ngumu, lakini tujitahidi kuivamia, ina faida tele ya mtu kwa mazingira yote. Usimrudishe mikono mitupu, ikiwezekana mtengenezee mazingira ya kheri, asiombe tena. Man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Hiyo ndo stara. Atakayemstiri Muislamu, wallahi Allah atamstiri siku ya Kiyama. Hivi kuna stara kama kumstiri mtu asiwe ombaomba? Ipo stara hiyo? Yuko mzee wangu mmoja nampenda sana, alikuwa ananiangalia anacheka, ambia sasa unacheka nini? Kuna sehemu nikiweka gari zangu pale, basi yeye akawa usiku anazilinda zile gari. Tamam, anazilinda zile gari. Sasa zile gari zilikuwa za kanje, zimepata sehemu ya kuingia na hazikai pale tena, sasa zafungiwa. Sasa baadaye karudi ataka kuendelea na ile kazi. Ha! Ile kazi vipi? Gari hazipo, kazi ipo kweli. Na kazi ilizobakia pale, yeye ni mtu mzima, hana anayoiweza tena. Nikampa mmoja kati ya watu wangu, nikamwambia hebu mtafutie mzee kazi ya kufanya. Afanye nini mzee? Yule bwana hakutumia uweledi, kajiongeza, ambia wewe unavyoangalia hapa kuna cha kufanya bwana, wewe kapumzike tu. Hamna cha kufanya. Ala, Baadaye namuuliza mzee vipi? Nimefikiria habibi, nimeona hamna kitu, nimemwambia tu aende, kikipatikana tamwambia. Nikamwambia umekosea. Mbona wewe cha kufanya unacho? Mpigie namtaka, mwambie aje. Naona hapigiwi, nikampigia mwenyewe. Shekhe vipi? Nimeambiwa nisubiri kwanza. Na nani? Mimi ndo sahibul amri. Nani kakwambia usubiri? Unasubirije na njaa? Nikamwambia njoo. Basi nikamwambia, maanake nalazimisha sasa. Nikamwambia sasa ili geti watu wakiingia linafunguliwa afu wanalifunga. Sasa wewe utaliangalia tu, ikitokea bahati mbaya halijafungwa unalibamiza. Akacheka kweli kweli. Ambia najua shehe hutaki tu nikose hiyo hela, lakini hii si kazi. Nikamwambia kaa hapa hapa. Kaa hapa hapa. Baadaye akafunguka mambo ambayo nilihuzunika. Wallahi nilipata huzuni kasoro kulia. Nikasema kumbe ningemwacha katika hali mbaya ya sampuli kama hii, na mimi napata baraka kupitia ule umri wake. Yaani mimi mwenyewe mpaka najikubali, nasema hivi, kwa hali hii Allah ananyimaje pesa kwa mfano? Haiwezekani kabisa, wallahi haiwezekani. Na huu ndo msimamo wangu mpaka naingia kaburini, mpaka naingia kaburini. Na haijaanza leo hii, huu mwaka kama 16 kama sijakosea, yuko kijana mmoja anapenda kusoma kwangu. Mimi shekhe tu nasomesha Qur'ani na hivi na hivi. Basi anasoma kidogo, ana hamu ya kusoma, anakimbia, anaenda kufanya kazi sizitaji, hicho anachoruzukiwa. Nikamwambia siku hiyo, kwani yahe wewe unalipwa ngapi wewe? Mimi nalipwa shilingi kadhaa. Shilingi kadhaa. Nikamwambia mimi kama shehe wako hiyo, hata kuoa uoi, hata chumba kitakushinda. Si mshahara huo. Sasa mimi sina kitu, lakini mimi nitaka usome tu alafu nitakulipa mimi. Miaka 10 hiyo iliyopita nitakulipa mimi inshallah. Basi watu wengi waliguna, sasa utamlipa nini? Unajua ile fikra ya kinyumbani nyumbani, wapenda tu kukaa na watoto wa watu, utampa nini wewe? Wenzio wanakuchuma tu, una nini wewe? Nikamwambia naye Allah. Naye nani? Yuko sahaba mmoja, ilikuwa kazi yake ni kuondosha shida za watu. Anakuja mtu anaweka amana kwake, mwingine anakuja kukopa, akija kukopa anampa zote hizi. Tamamu eh? Anakuja mwingine, bwana pesa zangu milioni 5, mwingine anakuja, bwana niazime milioni 5, anampa zile zile zote. Basi watu wamejenga jina, ukienda ukitaka kukopa kakope sehemu fulani. Siku anaumwa atakakufa, anamuita mwanae, anaambia mimi nakufa, lakini nina amana za watu, muda wote wape watu amana zao. Sasa ziko wapi mzee? Si ushazitoa? Ambia a. Yaani ukimuona mtu kafika hapa, mwambie ewe Mola wa fulani, hela za watu zimefuata, Allah atakupa utawapa. Umeona watu walivyokuwa na yakini na misaada. Na kweli yule bwana akawa analipa. Akawa analipa. Hela wadeni wameisha. Sasa watu wanakuja, basi baada ya wadeni kuisha anaanza kuongeza. Mola fulani na mimi nipe changu, ambia a. Tuko narudisha amana za watu. Mwingine mwanachuoni mmoja, kazi yake na hii wallahi bahati mbaya jina limenitoka, lakini katika moja ya video nililitaja nafikiri. Huyu kazi yake ana uwezo. Wanachuoni wa zamani walikuwa na uwezo, na hata matajiri wa zamani, viongozi wa zamani kina Harun Rashid walipita vizuri katika maisha kwa sababu walikuwa washauri wao kahulan kana au shubana, walikuwa ni ulama, wanazungukwa washauri wao ni mashehe tu. Kwa hiyo ilikuwa ye kazi yake katangaza bila riba na kopesha. Unataka 10, unataka 2, kubwa zaidi unilipe. Anaandika. Hakufuatili ile deni. Kila mwezi anapitia yale madeni. Mzee Dakadaka anadaiwa ngapi? Huyo anadaiwa milioni 1. Futa 500,000, mwachie tumdai 500,000. Mwezi ujao bwana kaleta hela bado. Adaiwa ngapi? 500,000. Toa 250,000, mwachie 250,000.
Mwezi ujao, bwana kaleta bado, futa hilo deni. Na mtu anayekukopesha ana ziada, kukusamehe anaweza. Yaani kama unavyoona kusaidia ndugu, pia msaada mtamu kama unavyoona mtu, manake mtu akija kukuomba haji tu moja kwa moja direct, anatupitia indirect. Atasema mengi, hasemi tu shekhe naomba, atajiaibisha. Mke wangu jana sehemu za siri zinamuuma, sijui ilivyofika pale, shekhe mimi ninamshipa, mambo ya aibu. Anazunguka, anajiaibisha, anajitetea. Sasa wewe itakiwa umfumbe mdomo, usiendelee sana mzee, basi nakupa nakupa nakupa, mpaka anaogopa, nimeenda shekhe, wallahi kanipa. Alafu basi ufikiri watu wanataka makubwa. Na ustadhi mmoja, si vibaya kumtaja, rafiki yangu aitwa Ustadhi Hashim Ansari, juzi ananikumbusha jambo la zamani kabisa, mimi nishasahau, wallahi nishasahau. Siku hiyo ananifata, wakati ananifata siku hiyo anambia, shekhe, simu yangu imezimika, imeharibika. Mimi nilikuwa na simu mbili, nikamwambia shika hii hapa. Ah, shekhe unaniazima, make si kitu cha adia. Nikamwambia yako bwana. Basi yule bwana asema amebaki miaka ananiombea dua. Basi mpaka leo kila nikikutana naye shehe, hata nikikutana na watu, shehe alinipa simu, kanipa simu. Yaani ndio wimbo wa taifa, al-ihsanu la yabla, wema hauozi Waislamu. Sasa mtu akishaanza kujiintroduce, alafu we huoni aibu kumwambia shekhe sina, unajua asikia vibaya. Raha ya kuomba upewe. Sasa huyu muelewe, shekhe usiongee sana, kuna shida gani? We niambie tu. Ah, ngoja subiri nikuambie. Ah, we niambie tu. Shekhe, kodi ya nyumba silali. Kodi ya nyumba silali. Sasa nikuambie kitu ambacho ni muhimu. Kama vile mtu hajategemea akaja siku ya kwanza ukampa siku ile ile, ile furaha anaoipata wallahi inazidia mara 10 furaha ya mtu ambaye umemsamehe deni bila hata hajakuambia ameweza kulipa au hajaweza kulipa, ukamsamehe kwa sababu mtihani uliokuwepo leo, watu wana madeni kwa sababu ya dhiki yamewajaa. Kuna mtu ana madeni ya miezi 6, mwingine mwaka mzima. Hapo Kijiwe Samli kuna rafiki yangu anaitwa Hamisi, anasema ana wapangaji wake, huyo anamdai miaka 3, huyo anamdai miaka 4. Nikamwambia umefanyaje? Nikamwambia nendeni tu mkapange sehemu nyingine, nishakusameheni. Nikampa mkono. Nikamwambia kwa nini umewasamehe? Shehe, nimewaonea huruma, hali zao mbaya. Yaani nikiwatizama si walipaji, wana hali mbaya. Sasa mtu anafurahi, nimekusamehe. Sio mpaka umdai wewe. Miongoni mwa sehemu za kumsaidia mtu, muite mtu. Shehe, mambo yako yanaendaje? Ah, madeni, mimi nipe watu watatu nikulipie. Hata kushukuru hakusahau. Yaani ukifa analia. Wallahi analia. Kalipia madeni, siamini macho yangu. Kwa sababu madeni yanalaza watu macho. Lakini leo sisi Waislamu unamdai mtu humsamee, na wewe ndo wa mwanzo. Sio mbali bwana, sio mbali, sio mbali. Nimekumbuka nilichokuambia. Umekumbuka eh? Yaani tunakuja njiani tukakutana na Muislamu mmoja, ndevu hivi kama za Nabii Haruna hivi, wallahi ndevu hivi, kilemba, mswaki, bakora, kisu, wanja, hakuna suna aloikosa. Lakini siku moja mimi wallahi alinifanya nikajiona naishi motoni. Alinidai kwanza, mtihani gani huu? Tena deni lenyewe la ajabu Sheikh. Alikuja akanambia, amiri wangu, nataka nikufanyie ikramu. Ikramu yenyewe akanipa kitu kama 800,000. Bwana, nikamwombea dua, dua zangu za bure bwana, Mungu akulipe na nini. Hela zile nimepewa nikatumia. Tena siku hiyo namhadisia mke wangu, tumechoka hapo markazi kuna watu wana imani Sheikh. Siku ya 5 sina hata shilingi. Ambia zile hela zangu bwana, nimeamua nirudishie.
Nikamwambia shekhe, nishakula. Ndio nimepata ahwali, nipe hela zangu. Ah, kila dakika takupeleka polisi ujue, mimi nipe hela zangu zile. Shekhe, sina. Basi Sheikh Othman alihangaika, mke wangu tunauza nini? Tukawa hatuna raha, hata usiku sipati usingizi. Basi kwa sababu ni mtu mzima tu, lakini tamani hata machozi yanitoke. Basi tokea siku hiyo alinitoka rohoni mpaka leo. Ni rafiki yangu kweli kweli. Napita na Nasoro huyu, namwambia gari imetuziba, huyu bwana asiponiona simsalimii, napita. Yale mapenzi kaniondoshea. Yale mapenzi, sina imani hata asokuwa Muislamu angeweza kunifanyia hivi. Alafu kinachoniuma ni shekhe, ni watu wa dini. Hichi ndio kinachoniuma. Sisi Waislamu tunakosaje kuwa na utu? Hii si tabia sawa sawa. Ukweli hatusaidiani, roho mbaya tunayo, umafia umetutawala, dini iliyobakia midomoni kuradiana, huyo khurafi, kutiana motoni. Yani sisi tantalila nyingi, hiyo dini hatufiki nayo popote, na tukiambiwa tunanuna. Unaona shehe, kama mimi umiliki milioni 10 tu, unakuta msikiti kama huu hakuna hata anayekula hata mia yako hata mmoja, akila akatapike ampeani. Yaani usikia tu Sheikh Osman Maiko akapata hela ndo zinaishia juu juu kwa juu. Tena akipata usimsogelee, kwake marufuku. Mimi Mungu alivyoniangaza, watu wakawa naogopa kuja kwangu. Alafu wanaambiana wenyewe, ah, ukienda pale pesa bwana, kumuona kwenye ghali. Basi kila siku mimi nalaumu, mbona marafiki wangu wa zamani tunalala wote msikitini, mbona hamunitembelei? Nimekosa nini? Washajiongeza. Si wanajuaga mtu akipata ashakuwa ghali. Mimi siko hivyo tena, unikome, siko hivyo. Njoo. Mpaka mimi na siku zangu nafanya kazi, siku moja nikaivunja ambayo si ya kazi. Nikasema hii siku ya Ijumaa watu wote wawe wanakuja nyumbani, nitaacha kazi siku ya Ijumaa. Tena ndo nakwambieni hivi, siku ya Ijumaa nitaacha kazi, watu wote waje nyumbani. Na wallahi kila anayekuja, hakuna mtu maalum, ni mtu tu hajajiongeza. Na kina Sheikh Baina Baina mashahidi wanakuja, hata shekhe anakuja. Wewe tu ndo umechelewa, utajua. Na mtu akija marufuku kuondoka mkono mtupu. Napiga mpunga wa maana na mfukoni kuna waka. Kwani ufikiri hali za kimaskini nimezisahau? Yaani mtu anakula chakula kizuri anafikiria hiki ningebeba nyumbani, hiki maskini hawajala. Alafu huyu mtu mtoe mikono mitupu, wewe uko sawa sawa, wewe umetekeleza ikramu wewe. Sasa hii siku ya Ijumaa si kwa ajili ya kula pamoja, kwa sababu hapa kati tunapigiana simu, shehe, mambo si sawa. Sasa hapa nina kazi bwana, Ijumaa njoo, nitakuwa ile ahwali yako nimeiweka sawa. Pateni adhana bwana, tuache roho mbaya, ndio hii. Kisha muda tena, tuko nje ya muda, japo wenzetu wanasali zaidi ya hivi, lakini tu mada yetu ya leo imelenga sehemu usimrudishe mtu mikono mitupu. Zamani kuna watu wawili nilikuwa nawapenda sana, mmoja nitamtaja, na hawa niliwaona kama baba zangu. Yaani nikwambieni tu, katika Uislamu tokea mimi kuingia katika dini hii kwa hapa Dar es Salaam, watu wawili nawafagilia na ninawaombea Mungu sana. Mashekhe wawili hawa siwasahau, namtaja mmoja tu. Miongoni mwao ni shekhe wakati kwa upande wangu mimi, huyu ni imamu wa msikiti wa Bongoni, yule mzee Allah mbariki sana. Sikumbuki kipindi hali zetu ni mbaya kama nimemuomba ashai kunipa chochote, lakini yale maneno aliokuwa akinipa nilikuwa na shiba na ridhika. Mimi nilikuwa Muislamu mpya, kijana mdogo, mambo magumu. Basi nikifika na wadhifa wake, kasoma nje yule, ataniweka chini, Othman Michael usibabaike mwanangu, kadha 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 kadha, sijapata kitu wallahi, naondoka na nguvu, nimefarijika kabisa na kuwa baridi. Ile ilikuwa msaada kwangu sana, sikuwahi kumsahau katika maisha. Mtu basi usimpe, mtoe hata maneno mazuri, usimuoneshe dharau, Usimpe ahadi afu akaja asikukute. Hii ni makosa, haipendezi. Sisi wote ni watu wazima, na hii dunia waalamu annahu taqallabu yaumun laka wa yaumun alaika, dunia ina kigeugeu, leo unacho, kesho hauna. Tengeneza mazingira, siku ukifeli watu wakushike mkono, usijiweke mazingira ya uadui, na Mungu akikupa lazima watu wakuandame. Basi hii ndio ilikuwa sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijakinai, inshallah ukijayo nitaipitisha tena maudhui hii, nielezee vipengele vya Mtume alivyovifanya na mifano hai tunaoishi nayo leo. Tusaidiane Waislamu. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.